La kupokea chanjo kaunti ya Mombasa linaendelea katika hospitali 7 za umma na zile za kibinafsi. Baadhi ya waliofika kupokea chanjo hiyo sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kupeleka chanjo katika hospitali za umma huko nyanjani. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Siku zinavyoendelea kusonga ndivyo idadi ya wakazi ambao wamekuwa wakija kupokea chanjo imekuwa ikiongezeka. Hii leo tuko katika hospitali kuu ya Makadara au Coast General, na hapa idadi ni kubwa ya wale ambao wamekuja kupokea chanjo, wengi wao wakiwa ni wenye umri wa zaidi ya miaka 58, pamoja na walimu, maafisa wa polisi na wale ambao wanafanya kazi kama wahudumu wa afya.
Okay, so far kulingana na the so-called vaccine AstraZeneca tangu itoke mpaka saizi nimekuwa nikiifuatilia. So kwa umakini sana na kwa karibu, and so far niko convinced the vaccine is safe and it is the only protection that we can have at the moment.
This week, we've seen a very positive response from the residents of Mombasa. We are currently at about 5,700 vaccines that have already been dispersed, and registration is also going up. We are at about 7,000 people who have already registered. For us, pre-registration is very key so that we ensure that people come only after they are already identified in the system. It also ensures that the priority groups are the first people who will get the vaccine. And finally, it also ensures that we're able to observe social distancing.
Baadhi ya wakazi ambao wametumia muda mrefu kupokea chanjo hii sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuweza kuongeza baadhi ya vituo ili kuwahudumia kwa haraka.
Ningependa tu awe kuweza kuhudumia mara moja, manake mimi nilikuja asubuhi na nimekaa mpaka saa 5. Nilikuwa hapa saa 1:30 na huduma nimepata saa 5 na robo.
Sema ingekuwa bora tungeletewa kwa mashinani, especially kijijini kama pale Mtopanga wapi, ndio hapa wale wa town wakuje huku na sisi kule mtaani tudungwe kule.
Yes, the vaccine has to be stored at a certain temperature. However, our sub-county hospitals also have the fridges or the storage, the cool storage that can store the vaccines at the required temperature. So for us, it's not an issue. We have already started to open up the sub-county hospitals so that people, especially the elderly, do not have to go too far to access the vaccine.
Kufikia sasa, kati ya chanjo 18,000 ambazo serikali ya kaunti ya Mombasa ilipokea, tayari 600,000 zimekwisha pata wenye ambao wamekuja kuchukua chanjo, na salio hili la 12,000 huenda likakamilika wakati wote kutoka sasa, na wengi wanataraji kwamba chanjo hii itakapokamilika basi nyingine itaweza kuwafikia kwa muda unaofaa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.